Shukrani kwa NVR la Vilendra ametusaidia kwa namna moja ama nyingine sinema yetu kufika hapa mpaka leo tumepata bahati ya kuitazama. Kampuni ya Vivid Dreams Entertainment ndio ilitengeneza sinema yetu safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Sinema safi ambayo tunaitazama leo inaitwa Lee. Lee ni jina ambalo anatumia styling wa sinema yetu. Mwenyewe anasema mfananishe na Bruce Lee. Yeye ni Bruce Lee mpya. Styling ya sinema yetu anaitwa Sumanti Shailendra. Yuko na binti mlembo Nabha Nateshi, yumo pia Senea na Mdani, Sadhu Kokila pia yumo kwenye sinema yetu. Lahul Devi Mtukutu, Achiuti Kumari Langa Yana Ragu, Suchendra Prasadi, Chikana Tabranani, Jaya Shankali na Master Om, bila kumsahau Sanili pia wamo kwenye sinema yetu safi ya Lee ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Hao na wengine kibado iliyofanikisha sinema yetu ya Lee kufika hapa mpaka leo tumepata bahati ya kuitazama. Usisahau imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Sinema safi unaipata kali yako mtaa wa Agle kwenye jengo la Sambongo Movie kwa ndani, frame ya mwisho kabisa upande wa kushoto ukiwa unaingia ni kwa King Media. Wanapatikana kwa 0714 18 96 59 na 0752 98 68 71. Vinod ndo ameweka ngumi kwenye sinema yetu. Gilish Kumar K ndo amekagua sinema hii. MU Nandakumar ndio mwongozaji wa picha. Guru Kiran ndo ameweka muziki akiwa anashirikiana na Anandi Lajivikrana. Santosh na CR na Leshi na waandaji watendaji. Salati Satishi na Darshan Krishna ndio waandaji wakuu wa sinema hii. HM Shinandan ndo ametunga hadithi ya sinema naye pia ndo ameiongoza sinema yetu. Na bila kupoteza muda ndio tunaianza rasmi sinema yetu ya Lee. Watu wako club kama unavyojua tena. Weekend watu wana party. Kwenda kuenjoy. Kula bata. Piga maji. Ma.
ಛೀ ವಾಸನೆ.
Inatosha. Naomba tuondoke mabinti, sawa eh?
ಓಹ್
Shika, malizia. Mabinti walikuwa wametoka na wenyewe. Piga maji yao vizuri sana leo.
Okay ಮಗ. Hey bye girls.
See you guys.
Aya, kwaherini walembo.
Yeah.
Aya, tunene basi mnachelewa.
ಇಲ್ಲ Bye bye
Bye.
Aya, kwaherini eh.
Guys.
Bye.
Bye.
Aya, kwaherini eh.
ಇದು
ಏ Sheila, Sheila ಹುಷಾರು.
Oya Shira, afu unajua nikwambie kitu.
ಯಾ ಯಾ
Wewe mwenyewe unajua kiasi gani.
ಥೂ
Acha habari zako, unaanza habari zako hapa.
ಬೇರೆನೆ ಅರ್ಥ ಕೊಡ್.
Alafu hiyo tabia sijaipenda hiyo.
You are right ಮಗ.
ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಹೇಳ್ದೆ ಮಗ. Sorry girls.
Basi samani walembo, msijali, tunasameheana.
ಅಲ್ಲ,
Haya mambo ya kawaida tu.
ಅವನಲ್ಲ.
Ila msirudie tena haya maneno yenu.
ಪೋರ್ಕಿ ಮಗ ಉರ್ಕೊಂಡ ಕಣವನು. ಸರಿಯಾಗಿ
Wako walembo watatu marafiki wanapendana mno. Na kuna dereva ambao ndio wanamtumia muda wote. Dereva wao special. Baada ya kupali muda mrefu ndio wanarudi. Kama unavyojua tena simu kubwa hizi. Endelea kuangalia angalia kwenye mitandao, Facebook, Insta, kuangalia mapya duniani yanavyoendelea.
Facebook ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು likes ಇಲ್ಲ.
Ambia na like nyingi kweli kwenye Facebook. Kila nikipost picha watu kibao kama wote.
Tent. Stop, stop the car.
Ngoja, simamisha gari, simamisha gari.
Back, back, back. ಯಾಕೆ?
Nataka picha mpya ya kuposti. Kuna mtu amemwona hapa yuko jalalani.
ಆಯ್ತು.
Wanataka picha mpya za kuposti kwenye mitandao. Najua tena walembo hawa hawachelewi.
ಏಯ್, ಯಾಕೆ ಇಲ್ಲಿ?
Sheila pamoja na wenzie.
ಏಯ್,
Ngoja fanya kitu kimoja.
Give me that.
Huyu atakuwa ana njaa huyu.
ಏ, give ನೀ ಪಾಕೆಟು ವಿಷಯ
Sasa fanya kitu kimoja, lete chakula. Unipe chakula wakati mimi naenda kumpa chakula, alafu una post. Ukipost kule manake inaonekana vipi kwamba mimi nimemsaidia huyu maskini.
ಹೋಗಿ
Kwa hiyo nadhani nitapata like nyingi. Si unaelewa?
Photos ತೆಗಿ.
Upige picha vizuri.
Thousand
Mimi nainama pale nampatia chakula. Wakati nampatia chakula unapiga picha ili nipate kuposti, nipate like nyingi. Huyu alikuwa na shida ya chakula kweli. Njaa inamuuma. Yuko jalalani. Kamnyang'anya kabla hata hajapewa.
ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಬೇಗ.
Unaangalia nini? Piga picha basi na wewe.
Akamwaga, akamtia kibao, anamkatazia. Kachukua chakula anakula.
ಏನೋ beggar.
Wewe mjinga kweli, unaletewa chakula afu unaleta habari zako unampiga maana yake nini?
ನಿನ್ನ
Pumbavu. Anataka kumpiga kamkamata. Kamshika miguu kamvuta, afu kavaa minisketi. Baada ya kumbaka kamng'ata. Kamng'ata kwenye paja. Kapelekwa hospitali.
Just a small injury.
Ilikuwa ni jeraha dogo tu.
ಹಲ್ಲಲ್ವಾ, ತುಂಬಾ danger.
Ila siku nyingine hii ni hatari. Sio mnazoea zoea watu, mambo mengine kama ni hatari haya.
ಆಗೋಗ್.
Watu wengine wanakaa majalalani kwa pigi mswaki unaweza kukupa tetanus.
Sorry sir.
Basi amani mzee.
Mark jewellery ಹಾಕೊಂಡು ಓಡಾಡೋ ಹೆಣ್ಮಕ್ಳು ಹಲ್ ಮಾರ್ಕ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್.
Ila hii ni mbaya hii. Kwa hiyo muda mwingine mjiepushe na vitu kama hivi.
Photo ತೆಗ್ದಿದ್ದೀವಿ.
Mzee mtu wenyewe muangalie kwanza alivyo.
ಗಂಡ್ಸ್ ಮಾಡೋ ಕೆಲ್ಸನೇ ಮಾಡಿದ್ಯಾ?
Wakamwonyesha ile picha mtu wenyewe aliyomng'ata. Ah, huyu.
Doctor ನಿಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಾ?
Kwani daktari unamjua?
4 ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ Treatment ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೆ.
Namjua mimi huyu. Huyu mimi ndio nilikuwa nimemtibia.
Eight ಬಿದ್ದು ಪೆಟ್ಟು ಬಿದ್ದು
Ana matatizo ya akili huyu. Alipata ajali moja mbaya sana.
Scan
Kwa hiyo tangia wakati huo nilivyomtibia hadi sasa akili yake haijarudi sawa.
Doctor
ಈ ಮಗು
Doctor, kwa hiyo mjiepushe mbali kabisa na huyu mtu.
ಇಲ್ಲ
Mimi nawaambia kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu. Ana matatizo ya akili.
ಇದ್ದಾಗಿ
Akili yake imepata matatizo kidogo.
ಹತ್ರನೇ
Alipata ajali, tena ilikuwa ni ajali moja mbaya sana.
ಸಾಧ್ಯವಾದ್ರೆ
Hadi kumuona bado anaishi hivi ni jambo la kushukuru Mungu. Lakini wengi walikuwa wamekata tamaa.
welcome.
ಬರ್ತೀವಿ, ಬಾರೆ.
Basi haya. Haya, mnakaribishwa. Haya, twende binti.
ಹುಷಾರು.
Taratibu
slow, ಮೆತ್ತಿಗೆ.
Sheela, Sheela
ಆ?
Sheila.
ಆರಮ್ಮ.
Utarudia tena. Hata ujinga mpuzi wewe. Wazee wa kuzoa takataka kama unavyojua tena.
ಏಯ್ ಬನ್ರ.
Halmashauri zina magari maalum kwa ajili ya kuzoa takataka kwenye mitaa.
ಬಿಟ್ರೆ ಕೆರ್ಕಳ.
Sasa hapa ndio kwenye dampo lao.
ಆ
Wanamkuta mtu ameganda hapa.
ಗುರು
Ah, huyu alivyomuona kwamba hapa hapafai. Huyu mimi namjua.
ಯಾಕೋ?
Unamjua, umewahi kumuona wapi? Unataka kuleta habari zako wewe hapa. Unamjua, umemuona wapi huyu?
ಗುರು ಅವನ ಕೆಣಕೋದು
Mimi nakwambia namjua huyu, usilete balaa. Namjua tena vizuri.
ಇರ್ಬೋದು,
Tena namjua vizuri kweli kweli, usitafute sababu hapa. Anaweza akakung'ata huyu.
ಕಣ್ಣು ವಜ್ರ, ಅವನ್ ಕೈ ಕಬ್ಬಣ,
Huyu hafai. Yaani huyo we angalia, anamjua, ana alama zote ambazo anazitaja anazo kweli.
ಹೊಟ್ಟೆ ಹಾಲ್ ಗಟ್ಟಿ ಇರ್ಬೇಕು ನಿನಗೆ.
Baba, kama kazi yenyewe ndio hii imenishinda.
ನೀ ನೋಡಿ ಹೋಗೋಣ.
Haya, tu tukaambia watu wengine waje kuchukua hapa. Sisi hapa tubebi hapa. Ganda pale pale. Wale wanachukua takataka kwa sababu wanalipwa na halmashauri. Na kuna wengine wanaokota vyupa pamoja na mifuko ya nailoni, mifuko ya plastiki ni dili. Na wenyewe wanapita kwenye majalala vile vile. Kwa sababu ndiko ambako vyupa vya plastiki pamoja na mifuko ya plastiki inakotupwa. Hivi vitu vinarudishwa kiwandani. Maana kuna sehemu nyingi sana matumizi ya mifuko ya plastiki pamoja na vyupa vya plastiki hairuhusiwi. Kwa hivyo ukiona unarudisha tena kule ambako vimetoka. Unachukua kama takataka lakini unaenda kuuza. Ipo hiyo sehemu nyingi hata kwetu hapa Tanzania.
ಹಾ, ಅವ್ನ್ ಸವಾಸಕ್ಕೆ ಹೋದ್ರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಂತ ನಿಮ್ಗಿನ್ನು
Pale baba kuna tenda pale. Inaonekana hili dampo la muda mrefu hili.
ಏನ್ ಓಡಿ
Hapa tutapata vyupa, tutapata mifuko ya nailoni na chakula vile vile tutapata hapa.
ಎಷ್ಟು ಜನ.
Sasa huyu mtu aliyokaa hapa, huyu anaonekana kama vile anamiliki hili dampo hili. Tunamuondoa. Kuna vyupa kama vyote na wanaona kuna vyakula hapa. Mwamba ndo amelala pale, ndo nyumbani yani.
Cover ಮುಟ್ಟ ನೋಡೋಣ.
Cha kufanya huyu tunamtoa huyu. Bila kumtoa huyu hapa hatupati chochote huyu. Hapa tunajaza viroba vyetu hapa hapa. Kwa hiyo kilo yenyewe 300. Nafanya kazi kutwa nzima hapa tunachukua hata kilo 60 hapa. Wewe! Anaogopa. Wewe kamkamata mtume yule. Tupia kule shenzi. Analinda chakula chake bara. Muibie. Wakaona mpuzi wakamshika. Beba! Wewe, nyinyi mnataka kunibia? Wanamtoa ili wachukue vile chakula pamoja na vile vyupa pamoja na mifuko ya nailoni ile. Kambe wewe kawachinjia. Sasa mwamba ana nguvu bara, ni mwenda wazimu lakini ana nguvu. Wale wako wengi sasa kabidi wamchangie. Lakini kila wanapojitahidi waokota vyupa wako wengi, wana ushirikiano kwa boda boda. Ai, yule. Wakaona mwenzao si anapigwa. Tupia kwenye transformer. Shoti. Umeme mtaa mzima. Hakuna. Wakati ule kuna punda anaangalia, anaona yote mwamba anavyowafigiza. Yuko peke yake, waokota vyupa kama 10 hivi, anawatandika. Na leo mtaenda kusimulia.
No! Wewe usiende wewe.
ಅವರೆಷ್ಟು
Utachanganyishwa kwenye mfuko wa nailoni na utakuwa nailoni mbwa wewe. Unaenda wapi? Wewe. Ai, kapigwa tumbo. La. Yumo bado. Kamba wewe shenzi ndo tena wewe ndo utanikoma na ng'oa nywele. Nangoa. Hey, kamkosa kapasua tikiti maji. Ai, kampasulia tena kichwani. Nakwambia ana nguvu baraha. Tikiti la kichwa yule limepasuka. Ah. Wewe kasimba mtume. Uya wewe mimi sipo. Nilikuwa nakuja kupai. Baba ana nguvu huyo. Kakamata. Unanipai. Unanipai. Wakati mmekuja mnataka kuniibia chakula. Nyie leo mtakoma. Mtakoma. Hey! Piga gita. Wapi? Yumo. Takumo wewe nakupeleka kwenye maji humo. Kupeleka kwenye maji. Kamgeuza. Tupia kwenye beseni yeye mshenzi. Punda anaona yote yaliyofanyika pale. Ameyashuhudia. Kazi ipo. Pale kuna gari ya kifahari na wasili. Hapana telemka bwana mmoja makeke kweli kweli anaitwa Sadu Kokila. Ana wapambe wake. Bosi, tumekuja na sisi tunahitaji msaada. Pesa hizi hapa, pesa hizi hapa. Huo ndio mwanzo, tumeanza sawa. Wale wanaomba na yeye mwenyewe ndio bosi kubwa wa kuomba. Kumbe wote hawa ni watu wa ombaomba. Na yeye mwenyewe ni bosi lakini ombaomba. Mtaji wake mkubwa yeye anakusanya ombaomba kibao. Kwa hiyo anapita kuombaomba namna hii.
ತಗೊಳಕ ಅಕ್ಕ ದುಡ್ಡು ಅಕ್ಕಂದಿದ್ದು ತಪ್ಪಾಗೋಯ್ತು.
ಬಾವನ ಹತ್ರ ತಗೊಳ್ಳೋ.
ತರಕಾರಿ ತರಕಾರಿ.
Sasa pale leo jalalani bwana mkubwa, watu wameleta, wamemwaga biriani.
ಒಳ್ಳೆ
Anakula biriani, mbwa ametoka kule na wenyewe wamesikia ile harufu.
ಹೇಳ್ತಾ ಇದೀಯಾ?
Wanalalamika huyu jamaa ana roho mbaya kweli kweli, utafikiri anijui.
ಇನ್ನೇ
Yaani anakula biriani peke yake, biriani na kuku 1500 jui. Wakati mimi namjua kabisa huyu maisha yake huyu.
ನನಿ ಮಾಡೋ ಖರ್ಚಲ್ಲಿ
Alikuwa aishi hivi, unajua alikuwa na maisha mazuri huyu.
ಜೀವನ
Sasa mimi nashangaa kwa nini si yuko hivi. Alafu mimi hata nione, unajua.
ಇವನ್ ಬಗ್ಗೆನಾ
Hii roho mbaya tu hii.
ಈ
Yaani anashindwa hata kuniitia mimi chakula. Mimi namkumbuka huyu siku moja anaweza kuja akanila mimi na mimi huyu.
ಇವನ್.
Maana njaa zake hizi anaweza kufikia hatua akanitafuna na mimi. Ila mimi namjua huyu. Ile mbwa bwana huyu anamjua. Yule mwendawazimu aliokaa pale jalalani, kumbe mbwa anamjua. Anasema ana maisha mazuri huyu. Lakini leo anashangaa anakula biriani peke yake, anamnyima wakati yeye mwenyewe anamfahamu. Mbwa ndo anatukumbusha huyu jamani nani. Alimjuaje? Anakumbuka siku moja aliwahi kumuona kuna mwanamke alikuwa anamfuatilia. Huyu hapa enzi hiyo yuko mzima timamu kabisa. Bwana mkubwa ndio yuko hivi. Mbwa huyu ndo anatusimulia sisi.
ಆಯ್ತು.
Sababu sisi hatukuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo anatusimulia ili tujue. Wakati ule mbwa analalamika.
ಒಂದ್ ನಾಯಿಗೆ
Sasa siku ya kwanza kuwaona ilikuwa hivi kumbe. Huyu binti alikuwa anakimbia, kamdandia mgongoni, anamkimbia yule mbwa. Mbwa ambaye ndo anatusimulia hii story. Kumbe kweli anawajua.
ಸರಿ, ಆ biscuit pack ಕೊಡಿಲಿ.
Usiogope, leta biskuti.
ತಗೋ.
Kumbe aliwahi kumpa biskuti. Sasa anashangaa leo anamnyima biliani. Umeona eh?
ಈ ಸಿಟಿಲ ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲೂ.
Bwana mkubwa ndio Starling wa sinema yetu ya Lee, anaitwa Sumanti Shelendo, na binti ndio queen wa sinema yetu safi kabisa ya Lee, anaitwa Nabha Natesh.
ಬಾಯ್ ಬಾರ್ದು, okay?
By.
Usiogope ogope, ukiona mbwa au mnyama yote mpe chakula. So unamkimbiza kimbiza tu ili iweje.
ಸಡಗರ ಮದನ ಮಾತಿನ
Wenyewe wanapendana kweli kweli. Walianzia wapi mahusiano yao? Mbwa ajui. Yeye aliwaona hapa tu. Yeye ndo anatusimulia sisi. Tutajua ikawaje mpaka huyu jamaa amekuwa kichaa.
ಕನ ತಳಿರು ತೋರಣದಿ ಸಡಗರ ಮದನ ಮಾತಿನಲ್ಲಿ ಸುಮಧುರ ತುಮುಲ ಎದೆ ಭಾರ ತರುವನ ನಿದಿರೆ ಕನಸಾಗಿ ಬರುವೆನ ವಶವಾದಿನ ನನ್ನವನ ತೋಳಲಿ ತನುವಂತಾಗಿರಲು ಜೇನಂತಾಗಿರಲು ಹಾರುದುಂಬಿ ಮನವು
Yeye alikuwa anapendana mno.
ನನ್ನ imagination
Hebu niambie kwanza, mipango yetu ya ndoa ikoje?
Miss ಮಾಡಿ.
Maana sielewi, sio tutapiga piga story tu mwisho wa siku hapa, alafu tunakuja tunazinguana zinguana. Wewe unajua kiasi gani mimi nakupenda, acha wasiwasi wewe. Alafu hizo habari za kusema unanipenda hizo, alafu kiasi hakijulikani.
ಹೆಂಗೋ ಮದ್ವೆ.
Mimi nataka kujua kiasi gani unanipenda.
Simple ಆಗಿ.
Au unajua ni rahisi sana. Lakini unajua uzito wa mapenzi kupimwa ni ngumu. Kwa sababu kila mtu ana uzito wake kwenye moyo. Hilo usinidanganye. Ambaye sikudanganyi bwana. Tunaacha kule. Tunakuja hapa. Mwamba mmoja yuko hapa. Ana wasifa kweli kweli, bonge la njemba. Toka kuogelea pale. Na baby yuko pale baby. Haya. Fanyie massage haraka haraka. Wapambe wako hapa.
ಅವು
Huu mguu au kitu gani? Hii mbona kama picha? Acha ujinga, mtu mfupi wewe.
ಬಾ ನಿಮ್
Juma Mtachi. Mfupi, muone kwanza.
Swimming ಪೂಲಲ್ಲಿ
Haya majina mengine haya sitaki. Juma Mtachi ndio nini? Unanipa majina mengine ya ajabu ajabu hayo.
ಅದು ಎತ್ಬಿಟ್ಟು
Mimi Mtachila. Nani huyo unaona ananiita mimi Mtachila?
ಅದಕ್ಕೆ boss ನಿಮಗ್ fan ಆಗಿದ್ದು.
Hii si dharau hii. Mimi ananifananisha na Juma Mtachi. Mtachi wenyewe sifuri huyu.
boss, ಒಂದ್ ಚಾನ್ಸ್ ಕೊಡಿ boss.
Amaliza hata kusoma hajui. Ananifananisha na mimi wakati mimi mtaalamu najua kusoma kila kitu. Mnafanana bwana wote si wazee lakini wafupi tu. Puuzi mkubwa wewe. Mwenzako conductor siku hizi.
ಮಾಡುವಂತ
Acha ujinga.
ಸಿಗ್ತಾನೋ.
Sasa unaenda bwana wewe.
ತುಲೆ ಮಾರಾಯ.
Ehe. Nani kamishna? Huyu anajifanya kama mbwa hivi, haelewi. Mpumbavu mkubwa. Shenzi. Mbwa. Haya nyanyuka, ngedere sogea. Tena nilikuwa nakutafuta wewe.
Rummy
Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unajifanya mimi najua biashara zote ambazo unazifanya wewe.
ಆಡೋ
Unafikiri mimi sielewi? Naelewa kila kitu ambacho unakifanya na ndio maana nimekuja hapa na full ushahidi mbwa. Mpumbavu.
Begging mafia Donna
Wewe unataka kujifanya wewe mafia don eh?
Hand ಅಮಾಯಕ ಜನರನ್ನ input
Wewe unaweza kumkimbia polisi wewe? Mimi najua biashara zote ambazo mnafanya, mnapiga watu, mnakamata. Wewe kakamata kapiga moja kwa moja kapeleka kwa huyu. Na wewe muingize huko huko. Mjumuishe katika kundi la watu wa kuomba. Pumbavu, wewe unakusanya watu wa kuombaomba, afu wewe anakupa wewe na wewe una kesi nyingine. Yule anakusanya watu anawapeleka kule wanaenda kuombaomba.
ಅಲ್ಲಿ
Ni mradi huo, mradi wake.
ಮಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಇದೆಲ್ಲೋ ಇದೆಯಾ
Na wewe unajua unachokifanya? Maana kila mmoja nina taarifa naye. Taarifa zako nazo.
ಮುಂಚೆನು
Taarifa zako nazo.
Social network ಇಂದ
Sasa sio unanielewa? Usijifanye kama unielewi.
ಮರ್ಸ್ತೀಯಾ?
Wewe una biashara kuteka watu, watoto wa kike unawaweka pale, mnapeleka kuwauza katika nchi mbalimbali. Pumbavu. Unafikiri mimi sijui? Wewe ndio kazi yako hiyo, mpumbavu.
ಅವನಲ್ಲಿ ಮಂಜ
Haya, mwingine yuko wapi? Nanyewe njoo, na wewe nilikuwa nakutafuta. Wewe ndio nilikuwa nakutafuta barabara.
ಗುಲಾಬಿ
Kila mmoja amesoma mashtaka yake bado wewe.
Computer science sir.
Shtaka lako unalijua wewe?
Computers
Unalijua shtaka lako au nianze upya kukuelezea ili uelewe kama una makosa ya namna gani?
ಅವ್ರಿಗೆ ಹುಚ್ಚಿಡ್ಸ್
Wewe si ndio biashara ya madawa kulevya, ganja, cocaine, heroin, hadi mirungi.
ನಿನ್ Reason ಬೇಡ, ನಿನ್ Board ಇಕ್ಬಿಡ್ತೀನಿ.
Wewe unauza kila biashara haramu wewe. Unaangamiza vizazi wewe. Yuko wapi mwingine? Njoo hapa wewe mpumbavu wewe. Unataka kujificha, unajifanya wewe sijui wewe tena wewe ngoja.
ಎಲ್ಲೋ ಅಲ್ಲ
Na wewe nilikuwa nakutafuta na kupiga risasi hapa. Maana wewe afande. Na piga kelele wewe.
Support ಆಗಿರ್ತೀಯ ಅಂತ ನಾನ್ ನಿನ್ನ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಂಡೆ.
ನೋಡ, ನಿನಗೆ ನನ್ನ support
Una hamu ya uhamisho au unataka nini?
Thing ಬೇಕು
Wewe unaweza ukanihamisha mimi kwa akili yako unavyodhani. Kwa akili yako ya kawaida kawaida unaweza ukanipa mimi uhamisho.
ಒಂದೇ jump.
Naye ng'ombe mimi naweza kupata uhamisho haraka haraka kama hivyo. Pumbavu wewe.
ಯಾರೋ ನೀನು ಬಲ್ತೋಗಿರೋ ಬಾಲ ಪ್ರತಿಭೆ
ನಮ್ ಬಾಸ್ಗೆ fan.
Na wewe mfupi.
ಕಳ್ಳ ನೀನು.
Sikiliza nikwambie.
ಯಾರು ಮೇಲೆ ಫ್ಯಾನ್ ಫಿಕ್ಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ನೀನ್ ಕೆಳಗೆ.
Mimi wao watu wafupi wafupi hawa siwezi kuzungumza nao chochote, wapuuzi wakubwa. Angalia angalia mwili huu.
ಸೇರೋ ಅಷ್ಟ್ರಲ್ಲಿ ಹಣ ಬಂದ್ ಸೇರುತ್ತೆ.
Sasa unanitisha mimi na mwili wako? Wewe ukija hapa uje na adabu hapa, sawa? Hii sio sehemu ya kawaida hii. Wewe njoo hapa. Kaona pale kuna damu hapa. Kaona hapa kuna mtu ameuawa hapa.
ಬಿಟ್ಟು
Hapa kutakuwa na mtu ameuawa.
ಇರಬಾರ್ದು, ನೀರು ಇರಬಾರ್ದು, ಹಂಗೆ.
Kamwita yule binti ambaye nyanyuka. Fanya maarifa hapa ili umtoe huyu.
ತಪ್ಪು ತಪ್ಪು.
Huyu anajua kabisa anachokitaka ni mwanamke. Basi kuna wanawake kibao pale.
ಈಗ
Pale kama jumba la maonyesho hivi.
ಏ
Sasa mtoto mzuri, tunafanyaje?
ಹಾಕಿಲ್ವಾ?
Ushanielewa maana mimi nimekuelewa muda mrefu tangia nimekuja.
ಆಟ ಆಡು.
Wewe tu mimi nakusikiliza.
Kumbe unanisikiliza mimi eh? Sasa bahati mzuri tuondoke. Tuondoke. Hilo ndio alikuwa analitaka. Afande, tulia wewe mfupi. Na utakuwa conductor kama mwenzio, puuzi mkubwa.
Boss, phone.
Boss, simu.
ಯಾಕ್ ಬಾಸ್ ಕೈ ಶೇಕ್ ಆಗ್ತಿದೆ?
Nani, mbona unaiogopa simu yenyewe?
ಶೇಖ
Na nimekwambia ninaiogopa, mpuuzi nini? Nitakulefusha sasa hivi.
ಎಲ್ಲ ಪಕ್ಕಾ ರೆಡಿ ಅನ್ರೋ?
Mko tayari kwa ajili ya kazi? Ambaye tuko tayari kwa ajili ya kazi. Kazi zote zimeenda vizuri, sio baadaye tunaanza kupata lawama hapo. Tukiamliwa kazi, bwana mkubwa amesema tuue. Wao wanapewa kazi na mtu mmoja anaitwa Tarban Dubai Shekhe. Huyu hapa mwamba.
ನಮಸ್ಕಾರ ಪ್ರಭು ಅನ್ನದಾತರೇ. ನೋಡಕ್ಕೆ ಸೂಟು ಬೂಟು ಹಾಕೊಂಡು ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಆಗಿದ್ರ.
Girls are ready to.
Boss, hao ndio mabinti ambao tumewatafuta, tumewapata tayari kwa ajili ya ile biashara. Ana mabinti ambao anawahitaji kwa ajili ya kuwapeleka katika nchi za Uarabuni kwa ajili ya kwenda kuwauza. Biashara ya kuuza binadamu. Wanasafirisha binadamu, human trafficking, moja kati ya biashara ambazo zinapingwa duniani na ni moja kati ya biashara haramu. Kuuza binadamu mwenzio. Binti moja kapigwa risasi. Hawa wanashangaa. Hapana. Nini wewe? Shenzi mkubwa. Nilikwambiaje? Mbwa, una akili. Shetani. Kenge. Mzee, ngoja kwanza msamehe. Ameua mmoja kati ya wale mabinti. Boss, kulikoni?
International market में बात
Kwenye soko la kimataifa lazima tuwe makini.
की और शेख पे लोग भरोसा करते हैं, उसके
Mnanielewa? Nyinyi mnaleta kila mwanamke tu mnayemwokota.
तुझसे भरोसा किया तो भी हमारा बीच में पुलिस का इन्फॉर्मर का।
Huyu hapa mnamleta hapa ni informer huyu. Informer wa polisi. Anatoa taarifa zetu kupeleka polisi. Nyinyi mnamleta hapa kwa ajili ya biashara. Pumbavu.
ये देख, ध्यान से देख इस लड़की को,
Hebu angalia. Angalia vizuri huyu mwanamke huyu.
उसकी तस्वीर ध्यान से देख।
Iangalie vizuri tena hii picha ya mwanamke huyu.
ये मुझे चाहिए, बहुत जल्दी चाहिए, समझ।
Huyu ndio mwanamke ambaye mimi namtaka. Tena haraka iwezekanavyo. Umenielewa?
अगर इसे कुछ हो गया ना,
Kama kuna lolote litamkuta huyu au nisimpate, maana yake ni kwamba mmeuunguza na mmeuharibu moyo wangu.
समझो मेरा
Tena mtakuwa mmeumiza vibaya. Yeye anamkumbuka. Siku moja huyu mfanyakazi wake alikoroga. Akawa anamtandika. Mara yule binti akatokea.
ನಿಮಗೆ ಆಗಿದೆ
Alafu alikuwa na mpenzi wake. Binti wenyewe ndio yule Naba Natesh.
ಕಣ್ ಮುಚ್ಕೊಂಡು ಹಣೆ ಮೇಲೆ
Lila. Amengoja ubarikiwe kwanza. Hautaki kuwa na jaziba mtu wenyewe ustazi wewe. Jaziba inatokea wapi?
ಆಗೋಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ.
Kijana wako akikosea unamkanya tu kawaida, sio unampiga namna hiyo, wala hata haipendezi. Kwa heri. Alipotoka ule mtandio wake anauweka bwana mkubwa, si ndio kampitia usoni. Ile harufu ya mtandio wake, sijui perfume, sijui jasho lake. Ai, mzee amependa. Ghafla BP. Mzee, mapigo ya moyo yameenda mbio.
क्या मैजिक हो गया साहब?
Unataka kuniambiaje? Mwanamke ana uchawi nini?
जिंदगी में एक लड़की
Yeye katika maisha yake alikuwa afikirii kuoa.
करना चाहता हूं। मुबारक
Ila mimi wakati nataka kuoa na mwanamke pekee ambaye ninamhitaji ni yule.
ले क्या
Mtafuteni kwa gharama zote, haraka iwezekanavyo, namhitaji yule mwanamke. Alafu mwanamke yenyewe anamtaka ni mpenzi wa mtu. Shughuli iko hapo. Yule mwanamke yenyewe anayemtaka ni mpenzi wa mtu. Hapa ni katika ofisi ya kuozeshana. Kuna ofisi maalum katika mahakama inahusika na mambo ya ndoa. Yule binti anatakiwa wale wametumwa wafanye lolote linalowezekana ili mradi binti apatikane. Boss kubwa anamtaka kwa gharama zozote, iwalo na liwe.
ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ವಿ. ಸ್ವೀಟ್ ತಗೊಳ್ಳಿ.
Ame boss,
Thank you sir.
Thanks.
tumeoana sisi, tupongeze. Ambe mbarikiwe, maisha marefu ya ndoa yenu.
ಚಾಲಿ, ನಮ್ಮ ಮದ್ವೆಗೆ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮ ಆದ್ರೂ ಬೇಡ.
Chari, na sisi unajua ni muhimu sana tufanye kama wale.
ಹೇ ಲೀಲಾ, ನಮ್ಮ
Lila, usijali, mimi na wewe kila kitu kiko sawa.
ನಾನು ಹೋಗಿ ಹೂವಿನ ಹಾರ ತಗೊಂಬರ್ತೀನಿ.
Ngoja nikachukue ua.
ಲೀ,
ಹಾ,
Li,
ಇವತ್ತು ನನ್ನ ಜೀವನ ಕಣೋ, ಸಂತೋಷನ ತಡ್ಕೊಳಕ್ಕಾಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ,
usiende ukazamia huko. Unajua kiasi gani nakupenda eh? Natamani mimi niwe mmoja kati ya wale ambao wameolewa.
ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಬೇಗ ಬಾ.
Na ninajihisi kama nitakuwa na bahati kuolewa nawe. Usijali.
ಬೇಗ ಬರ್ತೀನಿ. ಓಕೆ,
Utakuwa mke wangu. Sawa eh?
ಅಂತೂ ಬರ್ತಾನೆ.
Umeelewa? Ngoja nikachukue maua. Nakupenda.
ಬಾಯ್.
Kwa heri eh? Dakika moja itakuja. Li na Lila. Binti kabidi asubiri.
ಹೋಗಿ ಒಳಗಡೆ ಎಲ್ಲ ರೆಡಿ ಮಾಡಿದೀನಿ.
Okay sir.
ಮದುವೆ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿರಿ.
Thank you sir.
Thanks ದೊಡ್ಡಪ್ಪ.
ಏಯ್ ಹೋಗಮ್ಮ, ದೊಡ್ಡಪ್ಪ ಅಂತ.
Anyi mnaitwa kule ndani.
ಅಂತವ್ರೆ.
Huyu anamuona yuko peke yake.
ಏನಮ್ಮ
Mzee ni dalali huyu. Kama unavyojua tena mahakamani kwenye masuala kama haya wapo wengi kama hao.
ನೀನ್ ನೋಡೋದು ಇಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ಯಾ, ಗೂಬೆನ್ ಸೆಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ಯಾ?
Hauna shahidi? Unamsubiri mume au wewe shahidi?
ತಗೊಂಬಂದಿದ್ದಾರೆ.
ಹೌದಾ, ಬಂದಿದಾರಾ?
Namsubiri mume wangu mimi. Kama mume wako hayupo mimi nikutafutie mume Zalula hapa. Wewe mzee unasemaje wewe?
ಹಾ ಹಾ ಹಾ,
ನೀ ಅಣ್ಣ, ನಮ್ಮ ಮದ್ವೆಗೆ ಯಾರು ಬಂದಿಲ್ಲ ಅಂತ.
Ameniambia anakuja. Ameenda kuchukua ua anakuja, afu nataka kuniletea habari zako zingine hapa sizielewi.
Package ಹೇಳ್ತೀನಿ,
Basi sawa, kawaida. Maana usije nikaongea ukaona kama nimeongea vibaya. Sijaongea vibaya na wala sina maana mbaya.
Budget
Maana yangu ni nzuri tu na wala sina maana mbaya kama unavyofikiria wewe. Si ukaja ukaanza kufikiria vingine hapa. Sawa? Unaelewa binti eh?
ಕಾಸಿಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ waste.
Mtoto mzuri kweli lakini da.
100 ರೂಪಾಯಿ ಇದೆಯಾ? ನಾರಾಯಣ ನಿಂಬೆಹಣ್ಣು ಬರಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ.
ಹಾ.
ಏನಮ್ಮ ನೀನು, ಅಕಸ್ಮಾತ್ ನೀವು ಗಂಡ ಅಂಟಿ
Basi sawa, atakuwa anakuja wala usijali.
Handle ಮಾಡೋದು ಅಂತಾನೆ.
Sio umeelewa? Atakuwa anakuja.
They ಬಡ್ಡಿ ಮಗನೇ, ಮದ್ವೆ ಮಾಡಿಸ್ತೀಯ ಅಂತ ಬಂದ್ರೆ ಡೈವರ್ಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತೀಯ.
ಅಯ್ಯೋ ಏಯ್ ಅಯ್ಯ, ನಾನೇನಮ್ಮ ಮಾತಾಡ್ದೆ?
ನಿನ್ ನಾಲ್ಗೆ ನಾಗರ ಹಾವ್ ಕಡಿಯ, ನಿನ್ ಬಾಯಿ ನಾಲ್ಗೆ
Basi usiongee sana.
ನೋಡ್ತಾ
Mimi naona kama unataka kunichulia wewe.
ನನ್ ಸತಿ.
Uchulo wa nini? Ngoja subiri. Naona unataka kuletea uchulo mpuzi wewe. Mpuzi. Hao wakapata ile nafasi.
ಯಾಕೆ ಚಿನ್ನ ಕೋಪ?
Mtoto mzuri.
Park ಹೋಗೋಣ ಬರ್ತೀಯಾ?
Unasubiri nini?
ಚಿನ್ನ tension.
Sisi hapa hatujaoa.
ಏಯ್, ಯಾರು ನೀವೆಲ್ಲ?
ಬೆಣ್ಣೆ ಬೆಣ್ಣೆ ತರ ಇದೆಯಾ?
Hebu niacheni basi mara moja. Mwamba alienda kufuata ua. Ndo anarudi Lee. Lee!
ಚಾಲಿ
Namuita Charlie.
ಬಿಡ್ರ, ಚಾಲಿ ಚಾಲಿ.
Charlie! Wale sio akajipendekeza. Anavyompenda yule binti, umwambie nini? Lee, alafu unaanza na Bruce. Hey, style zote za Bruce mwenyewe ziko hapa. Nenda, fanya mambo. Charlie kazibuliwa kichwani. Tena kwa nyuma. Kamuongeza nyingine. Beba tummalizie bado. Wala hajaumia huyu. Wala kumgongesha kwenye steam. We kwenye nguzo mtume. Kapigwa na lile gongo mara mbili kichwani kwa nyuma, wamemgongesha kwenye steam pia, kwenye mstimu pale. Nguzo ya umeme ile.
Kali ಕೋಟೆ ಇದು, ಯಾವ ನಾಯಿನ.
Wakati ule mbwa anaona yule ambaye anatusimulia. Jemba linaondoka na yule mwanamke. Mwanamke ametekwa. Anatakiwa na bosi wao. Inabidi akaolewe ili aondoke kwenda kuishi na bwana mkubwa Sheikh Dubai Terban.
ಅಯ್ಯೋ,
Sasa huyu
ಏ ಮರಿ ಇದ್ದಳಪ್ಪ, ಏಯ್ ಇದ್ದಳು.
da mtihani huu. Hali imekuwa tete, huwezi kuamini.
ದೇವ್ರೇ, ಬೇವರ್ಷಗಳು ಎಂತ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಾರೆ ನೋಡಿ. ಪಾಪ ಎಷ್ಟು ಆಸೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಮದುವೆ ಆಗಕ್ ಬಂದ್ರು.
Tunafanyaje jamani? Hali kama mnavyoiona kuhusu yeye.
ಹೋಗ್ಕಡೆ
Hali yake ni taabani jamani.
ಏನ್ ಬರ್ರಪ್ಪ, ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲ್ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗೋಣ ತಗೊಳ್ರಿ.
Tumpeleke hospitali, ikabidi wamwaishe hospitali ili kuona kwa namna ipi wanaweza kumsaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamrudisha kwenye hali yake. Bidi apelekwe katika sehemu ambako ni madokta maalum kabisa, bingwa wale wa masuala ya kichwa.
What about that patient?
Haya dokta, ripoti imetokaje?
Completely corrupt ಆಗಿದೆ. ಈಗ
Ripoti iliyotoka huyu bwana sasa, akili yake hii wala sijui kama inaweza kurudi tena.
ಏನು ಅಂತ ಅವ್ರ ಮನೆಯವ್ರಿಗೆ explain
Yaani hapa kumbukumbu zimepotea, akili ishavurugika, matatizo aliyoyapata ni makubwa mno.
bill suggest.
Kwa hiyo hapa huyu tunaishi naye ni kichaa.
ಗೆಳೆಯ,
Yaani ni kichaa kabisa sasa hivi. Kutoka kwa Handsome Boy hali ndio hii, na binti yule ametekwa.
ದೇವ್ರೊಬ್ಬನವನೇ ಇರ್ತಾನೆ.
Na kule anakopelekwa manaka anakwenda kuolewa.
ನೀನು ಸತ್ತೋಗಿದ್ಯಾ ಅನ್ಕೊಂಡಿದ್ದೆ.
Sasa huyu kila anavyoongea naye huyu haelewi chochote, sababu hapa hakuna chochote ambacho anakijua. Akili yote imeshavurugika, ana kumbukumbu zozote, yani hajui chochote kinachoendelea hapa.
ಆ ಹುಡುಗಿ ನನ್ನ ಬಾಯಿ ತುಂಬ ಅಣ್ಣ ಅಂತ ಕರೆದಾಗ
Yeye anajieleza, bwana mimi ndio nimekuleta hapa ili kuona kwa namna gani nakusaidia.
ಆಗೋಯ್ತು ಗೆಳೆಯ.
Mbona mtu mwenyewe hata kila anavyoongea haelewi.
ಇಷ್ಟ
Naangalia angalia tu na ni majengo hapa. Mungu amsaidie.
ಕ್ಷಮಿಸ್ಬಿಡು ಗೆಳೆಯ, ನಾನು ನಿನ್ ಜೀವ ಉಳಿಸಿದ್ದೆ
Haya bwana, maisha yako inabidi uyakubali haya.
Gift ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊ.
Hakuna namna.
Sasa mimi namaliza maongezi tu hapa. Naona kile anachokiongea hapa ni kazi bure. Mzee kile anachokiongea hapa ni kazi bure. Akaona
ದೇವ್ರೆ, ನನಗಿಲ್ಲಪ್ಪ,
Mungu msaidie kijana wa watu.
ಮಾಡಬೇಕು ತಂದೆ, ನೀನೇ ಕಾಪ.
Mimi hata simfahamu, nimemsaidia tu mpaka kumleta hapa. Lakini hali yake unavyoonekana hivi, anahitaji msaada, hata sijui ndugu zake. Na yule binti aliyekuwa naye sijui hata yuko wapi. Shida ndo hiyo. Siku ya tukio, yani tunaendelea na sinema. Yale mbwa alikuwa anayakumbuka yale. Siku ambayo jamaa alipata uchizi na binti ndo alitekwa. Binti baada ya kutekwa ameletwa hapa. Bwana Dubai Sheikh Tarban anataka amuoe binti.
ನೋಡಮ್ಮ, ಅಳ್ಬೇಡ.
Mimi najua unavyojisikia.
ನೀನ್ ಇವಾಗಿರೋದು ಕಾಳಿಂಗ
Ilibidi wampoze poze kidogo.
ಅಂದ್ರೆ ಕಾಳಿಕೋಟೆಯಲ್ಲಿ.
Ila usihofu wala usiwe na wasiwasi.
ಹಾಕೊಂಬಾರಮ್ಮ.
Kila kitu kiko sawa. Vaa zile nguo, badilisha, kuwa kawaida.
ನನ್ ಬಟ್ಟೆ ಹಾಕೊಳ್ಳಲ್ಲ, ಬಿಟ್ಬಿಡಿ.
Haiwezekani. Mimi nampenda Lee. Acha ujinga, mpuzi mkubwa wewe. Ina maana mimi nakubembeleza muda wote hapa naonekana mimi mpumbavu. Shenzi mkubwa. Kaanza kumchinjia naye. Tia vibao.
ನಿನಗೆ
Unataka kuolewa na bosi hapo unakatakata mpuzi wewe. Unakula tu hapo bure umelala hapa mimi nakunyenyekea kwa mtu wenyewe hata una fadhila. Shenzi. Pumbavu. Shenzi. Alafu urudie tena. Wewe tena utapata tabu kweli kweli hapa. Na kuna wanawake wazuri tu hapa, wewe unapata unapeleka tabali zako za ajabu ajabu hapa. Yule binti amemuelewa kweli kweli, bosi mwenyewe kamuelewa ile mbaya.
ಅದು ಶೇಖ್ ಮಾಲು ಆದ್ರೆ ಕಳಿಸ್ಬೇಕಾಗತ್ತೆ, ಹುಷಾರ್.
Nyewe mnaangalia kitu gani hapo?
ಆ ಬಾಸ್.
Mzingatie kile ambacho mmeagizwa.
ದಂಡ.
Ila isee, kusema kweli binti bwana wa maana. Mmemuelewa kweli kweli hata mimi. Wewe lete tamaa tu.
ಇವಳೆಲ್ಲಿ?
Mheshimiwa Taliban atakuua.
ಇವಳು ಮನೇಲಿ ತಿನ್ನೋ ಚಿತ್ರಾನ್ನ
Mzuri kweli. Kwani uzuri? Lazima tuseme ukweli.
ಅಂದಾರ
Mashallah. Anastahili kupata pongezi zake.
Biryani ತರ. ಲೈ ಕಣ.
Yaani kama vile mtu ambaye unakula biliani. Maana siku zote umezoea, sasa leo tukafurahi. Leo tunaenda kuenjoy leo. Piga party ya maana na sisi tuna enjoy. Na wenyewe leo wanakwenda kuenjoy. Siku zote wanakula ugali tu. Nataka wale biliani na kuku leo. Bidi waje hapa leo. Walembo kama wote.
ಭುಂಗ ಭುಂಗ
Na kuna binti kwa hapa leo kwa ajili ya kutoa burudani.
ಉಗಿ
Maalum kabisa leo ameandaliwa. Yeye, mtaenjoy, mtakula, mtakunywa. Yaani leo mtabeba hadi kwenye mifuko. Ili mradi tu. Binti anaitwa Sinea na Mdani.
ತಡಿ ಬಿಡು ಬನ್ನ ಪಾಡು, ಹಳೆಕಾದೆ ತಡಿಬಾರ್ದೆ ಕರೆ ಬಿಡು ಬನ್ನ ಪಾಡು, ಈ ಬಾಧೆ ಕುರಿ ಬಂದೆ ಗರ ಬಡಿತೆ ನಾ ನೋಡು, ಹಳೆ ಡಾಗು ಕೊಡು ಡಾಬು ಉಣ ಬಡಿಸಣ ಸೇಬು, ಭುಂಗ ಭುಂಗ ಬಾಗ್ಲಲ್ಲಿ ಉಗಿ ಬಂಡಿ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಸರ್ರಾತ್ರಿ ಹೊತ್ತಲ್ಲಿ ಕುಂಡ ಮೈಯಲ್ಲಿ.
ನೀವು ಪೈರೇಸಿ ಸೀಡಿ ನಾವು ಬರಗಾಲದಲ್ಲಿ ಮೇವು ಮೈನಿಂಗು ಮಾಡ್ತೀವ್ರಿ.
ಬಾಗಿ ಮಂಡಿ ಊರು 400 ಮಂದಿ ಊರು ತವರೂರು ನಿಮ್ಗೆ ಸಾರು ಕೈ ಕಾಲ್ಗೆ ಸಿಗ್ತಾರ್ರಿ ಗಡಿ ನಾಡಲ್ಲಿ ಬಂಡಿ ಓಡ್ಸೋರು ಮರುಭೂಮಿಲಿ ನೀರು ಸೇದೋರು ಬರೀ ನೋಟಲ್ಲೇ ತಂಟೆ ಮಾಡೋರು ಕರಿ ನೋಟಲ್ಲೇ ಗುಡಿ ಕಟ್ಟೋರು. ಹಳೆಗಾದೆ ತಡಿಬಾರ್ದೆ ಕರಿ ಬಿಡು ಬನ್ನ ಪಾಡು, ಹಳೆಗಾದೆ ತಡಿಬಾರ್ದೆ ಕರಿ ಬಿಡು ಬನ್ನ ಪಾಡು, ಈ ಬಾಧೆ ಗುರಿ ಬಂದೆ ಗರ ಪಡಿತೆ ನಾ ನೋಡು, ಹಳೆ ಟಾಗು ಕೊಡು ಡಾಬು ಉಣ ಪಡಿತೆ ನಾ ಸೇಬು. ಭುಂಗ ಭುಂಗ ಬಾಗ್ಲಲ್ಲಿ ಉಗಿ ಬಂಡಿ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಸರ್ರಾತ್ರಿ ಹೊತ್ತಲ್ಲಿ ಅನಕೊಂಡ ಮೈಯಲ್ಲಿ.
ನಾನಿವತ್ತು ಆಟೋಗೆ ಬಂದೆ. ಅಯ್ಯೋ, ಬೆಳಿಗ್ಗೆಯಿಂದ ಒಂದು ಗಿರಾಕಿ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ, ಬೇಜಾರಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಒಂದ್ ನಿಮಿಷ, ಒಂದ್ ನಿಮಿಷ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಕೈ
Maisha baada ya mbaki yale ya kuombaomba.
ಆಗಲ್ವೇ ನನಗೆ?
Kwa sababu wewe mwenyewe sasa hajielewi. Kikubwa ambacho anakihitaji ni chakula tu. Maana ndo kitu ambacho anakumbuka peke yake. Ni chakula tu, hamna kingine ambacho anakikumbuka. Huyu akamuona kwa sababu ndiye alimpeleka hospitali siku ile baada ya kupata ajali.
ಇಟ್ಕೊಳ್ಳೋ. ಲೇ ಮರಿ, ನಾನ್ ಕಣೋ ನೀನ್ ಜೀವ ಉಳಿಸೋನ್ ಮಂಜಣ್ಣ. ದೇವ್ರೇ, ಇವ್ನಿಗೇನು ನೆನಪೇ ಇಲ್ವೇ?
Ambaye unanikumbuka mie?
ಜೀವ ಇದೆ ಅನ್ನೋದೇ ಮರ್ತೋಗಿದ್ಯಲ್ಲೋ.
Anajaribu kumkumbusha kwa sababu ndiye alimpata msaada siku ile.
ತ್ಯಾ ಊಟ ಹಾ ಬಾ
Ambaye nini? Chakula. Ambaye una shida ya chakula? Ambaye twende.
ಮಾಡ್ತಾನೋ, ನಾನೇ ಉಣ್ಣಿಸ್ಬೇಕು.
Twende kwa baada chakula.
ಜಾಸ್ತಿ ತಿಂದಿದ್ದೇವನು, ತೇಗ್ ಬಂದಿದ್ದು ನನಗೆ. ಬಾ ನೋಡು,
Njoo, shida si chakula.
ಇಲ್ದಂಗೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡೋ ಜಾಗ, ಏ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ ಬಾ.
Utakula chakula hapa mpaka ukiache. Haya, pita huko. Twende.
ಹಾ
Sasa mlango wenyewe kama unavyojua tena. Milango ya kuzunguka ile.
ನೀನು
Ukiwa mshamba unazunguka pale pale tu kama taifa kwa Mkapa.
ಅಯ್ಯೋ ಏ ಸುತ್ತು ತಾನೆ.
Wewe subiri kwa wewe unazunguka utaenda nje wewe.
ಏ ಲೇ ತುಡಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಬಿಟ್ಟಲ್ಲ
Ikabidi auzuie. Vinginevyo wewe anaweza kuzunguka kutwa.
ಇದೆಯಲ್ಲೋ, ಬರ.
Wewe ni ushamba tupu.
ಹಾ ನಾನು ಹಿಂದೆನೆ ಬಾ, ಎಲ್ಲನ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟಿಯಾ?
Shida nini? Chakula. Chakula usijali hapa.
ಲೇ ಭಿಕ್ಷೆ ಬಿಡ್ತಾ
Anaomba. Yeye aombi pesa, anaomba chakula.
ಅನ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡ್ತಾ.
Wewe unamuomba mtoto usimjue bado mimi naenda huko. Katoa pesa. Sasa hapa ni kwenye bustani, watu wampumzika, wanaendelea na mambo yao. Kumbuka huyu alipata matatizo, na siku ambayo alipata matatizo, matatizo yake yalikuwa yanahusiana na mwanamke.
ಇವನೇನ್ ಮಾಡ್ತಾವನಲ್ಲಿ?
Kwa hiyo kwenye akili yake bado swala la mwanamke wake lina, yani bado kama linamrudia hivi, lakini akili ya kusema kuna kitu kinaitwa mwanamke bado ana, na hajui kitu gani kimemkuta. Lakini swala la kusema habari ya mahusiano anayo. Kakuta watu wanaendelea na tiba zao hapa kwenye bustani hapa, tunajua tena pale mnakaa mnapiga story, kwa hiyo naruhusiwa kufanya vingine vingine.
ನನಗೆ ಹಿಂಗ, ಇವನಿಗೆ ಇನ್ನು ಹೆಂಗಾಗ್ಬೇಕು? ಅಯ್ಯಪ್ಪ,
Kwani huyu si hana akili huyu? Mambo kama haya mbona anayatolea macho namna hii?
ಇಂಥದ್ದೆಲ್ಲ ಎದ್ದಳು
Inakuwaje?
ರೀ ಪ್ರೇಮಿಯವ್ರೆ,
Kaona gari linatingishika namna kwa nata. Nyie.
ನಾಚಿಕೆ.
Kwani kitu gani kinaendelea hapa?
ಮಣ್ಣು ತಿಂದ್ರು ಮರಕ್ಕೆ ತಿನ್ಬೇಕು ಅಂತ ದೊಡ್ಡ
Ina maana nyie hamna nyumba? Kama hamna pesa kuna gesi, kwa nini puuzi nini?
ಇಲ್ಲಿ ಬನ್ನಿ ಹೇಳ ಮೇಲೆ
Nyie mnafanya hadharani mambo yenu hapa, pumbavu. Ala.
ಪ್ರೀತಿನ ಹರಾಜಾಗ್ತಾವ್ರೆ.
Hawana akili kabisa, kizazi gani hiki? Kizazi cha ajabu kabisa sasa hivi. Sasa huyu akakumbuka daktari alivyomwambia siku ile.
Sex
Ambaye huyu ana matatizo, akili zake hazijarudi na hapa hana fahamu yoyote ile.
ಯಾಕೆ ಅಂದ್ರೆ Sexual
Umeona? Kumbukumbu imepotea, akili hazijarudi.
ತುಂಬಾ
Ila kwenye swala la mahusiano huyu, linalohusu masuala ya mapenzi huyu, hilo swala bado ana kumbukumbu nalo.
ಲೇ
Kwa hiyo hilo umuweke mbali sana.
ಎಲ್ಲ ನೋಡ್ಬಾರ್ದು
Alivyoona gari linatingishika namna akaja kuchungulia, kakuta watu ndani wanaendelea na mambo yao.
ಆ ಕಡೆ.
Mwamba akili kama yani kama vile zinampa.
ಏನ್ ಬಂದಿತ್ತು ದೊಡ್ಡ
Kwa sababu mara ya mwisho matatizo ambayo aliyapata mbele ya mwanamke na kwa sababu ya mahusiano.
ಓ
Kaona pale kuna poster, picha ile inatangaziwa pale.
ಪೋಸ್ಟರ್ಗೆ ಬಂದ
Ah, unapenda hadi poster wewe.
Manjanna ಬೇಗ ಬನ್ರಿ, ಟೈಮ್ ಆಯ್ತು.
Wewe mzee, muda huu wewe unajua kitu gani?
ಬರ್ಲಿ
ಐತೆ ಬನ್ನಿ.
Twende bwana wewe.
ಅಮಾಯ.
Kuna kazi kule twende tukamalizie. Mimi nilikuwa nakutafuta kutwa nzima sijakuona. Kumbe uko hapo unakaa na huyo mjinga mwenzio mnaangalia posta tu hapo. Kumbe ile posta inahusu masuala ya mahusiano, watu wamekaa pale wapenzi.
Cómete la papa y déjame.
Kwa hiyo kila anapoenda akiona posta zile za watu wanapendana pendana, mno anapiga na mbusu, yeye anapenda kweli kweli.
Cómete, déjame.
Anajisikia raha mno. Yaani pale akili yake ndio kama vile inamrudia hivi. Kuna binti akatokea alikotokea, kamgonga maksudi kabisa. Sinea. Binti mrembo. Mwamba anashangaa, mimi vipi tena? Huyu anampa anataka mchumu. Mwamba mwenye mswaki sio mara mwisho kupiga lini? Maana kila yeye analala vichakani, majalalani ndio nyumbani. Binti akapita huyo. Lakini huyu aina akili ya mahusiano ya mapenzi ipo. Akaona Mwamba amelala pale jalalani, anamkumbuka yule binti. Yaani akili ya mapenzi ipo, ya kupenda. Ah, hii haitoki. Ndio ujue hata kichaa anapenda. Eti Anapata tabu, utafikiri mtu mzima vile ana akili zake. Anamwazia kweli kweli. Huwezi kuamini. Anakumbuka ile kaamka. Hii balai. Nini hiki? Kama ile kawaida yake mwamba yuko pale. Alikuwa anamkumbuka sana yule binti ambaye alikuwa ametaka kumpiga busu siku ile. Leo kwa mara nyingine akamwona tena Sinea. Kwa mbali anakuja. Unajua ile akili ya kupenda bado ipo. Binti amependeza mno. Ameachia kiuno chake chote, tumbo lake lote liko wazi. Kitofu kinaonekana, yani kapendeza. Da. Kichaa ameanza kudata. Wewe sogea bwana, msipakia abiria sasa hivi. Niache niangalie mambo mazuri mbuzi ni. Sasa unitoa hapa niende wapi? Mara kuna gari linapaki.
Hi Mandara.
Afande ndo ana kasemesha ile gari.
Rana.
Langa ya Naragu. Huyu anakimbiza ile gari. Kama yule mwanamke ambaye anampenda ameingia kwenye ile gari. Na yeye mwanamke alichofanya makosa siku ile anataka amchumu. Basi ndio kosa hilo. Kila anakokwenda yeye naye kuna ameingia kwenye gari. Mama kapenya kwenye bajaji, kuna watanichelewesha kuvuka huyu.
Hi.
Kumbe mzima. Mimi kajua kichaa. Hajui kama huyu anakimbilia nini. Kumbe anamwahi. Huyu bodaboda akamwambia unachelewesha wewe. Kaisuku mile ambale bodaboda uko ana nguvu huyo bara. Yeye anaiwahi hii gari. Wamekuja hadi kwenye nyumba ya wageni huku yuko na bwana mkubwa. Afande Langa ya Naragu. Hiki ndo alichokuwa anakihitaji. So binti huyu hajui kama jamaa kweli alikuwa anamfuatilia yule kichaa yule. Amemuelewa tangu siku ile anataka kumbusu, akaona hata haiwezekani. Yale mambo yote yote ameyasahau. Sasa hapa kuna simu hapa. Inaonekana hii simu kama kuna kitu kinarekodiwa.
Sulalitha.
Da, yani wewe senyorita kabisa. Kwa hali hii wewe utaniua wewe. Nakwambia utaniua kabisa, utaniua, utaniua mtoto utaniua. Sijui hata nisemeje. Acha mambo yako bwana.
3
Akiamuka nakwambia unajua wewe.
Saheb,
Mimi naona aibu bwana. Naona aibu hata kuangalia.
ಬೇರೆ ಏನಾದ್ರೂ ಇದೆಯಾ ಅಂತ
Ndio niambie kiasi gani unanipenda basi.
ಏಯ್ ವಯಸ್ಸು ಒಂಥರ
Sasa nikwambie mara ngapi? Kwani hujui kiasi gani mimi nakupenda?
ಬರಲ್ಲ ಅಂತನಾ?
Kwa hayo unaonipa unafikiri mimi nitaanza kumwazia mtu mwingine wakati nataka nikuwazie wewe tu peke yako?
ಇಷ್ಟಪಟ್ಟೇ ಬಂದಿದ್ದು.
Basi uhusiano wetu ukomae. Hilo yaani wewe unazungumza kuhusu uhusiano wetu ukomae, ushakomaa. Kumbe hii simu bwana ilikuwa na rekodi hapa.
ಬೇಕಿರ್ಬೇಕಲ್ಲ,
Sijui binti ametumwa na nani na ana maana gani. Afande anajimaliza tu.
ಆಗಿಲ್ಲ ಕೇಳೆ.
Ila mimi nataka uniambie kitu kimoja, kama kweli unanipenda. Kuna vitu vingi inaonekana wewe unavijua lakini unataka kuniambia.
ನಂಗಾಯ್ತು.
Watu tunaishi kwa ajili ya madili.
ಕಾಳಿಂಗನ ಬಗ್ಗೆ.
Wewe unafikiri tunaishi kwa ajili ya kazi ya polisi tu? Kazi ya polisi yenyewe mshahara 300,000. Oh, hii kazi.
International active
Hebu niambie basi kuhusu biashara zile za haramu za kimataifa. Oh, hayo ndio madili ambayo sisi tunaishi. Haya, niambie basi baby. Hilo. Mimi nafanya kazi na watu mafia. Unajua polisi ukiwa unafanya kazi na Mafia wale wanaofanya biashara alamu alamu wale. Yaani wewe lazima utakuwa tajiri. Mimi nafanya biashara na mtu mmoja hatari mno.
ಎಲ್ಲ
Anaitwa Sheikh Dubai Tarban.
Control ಮಾಡ್ತಾನೆ.
Yaani huyo mmoja kati ya watu hatari. Yaani makao yake makuu Dubai. Yaani wewe pesa yote unaotaka anakupa.
ಹಾಗೆ ಲಕ್ಷಗಟ್ಟಲೆ
Na hapa anaua, anafanya biashara zote za haramu, biashara za madawa kulevya, biashara za silaha, kusafirisha wanawake kwenda kuwauza nchi za nje.
ಹುಡುಕುದ್ರು
Hizo ndio biashara zake hizo.
ಐಶೆ.
Serikali yote inamuogopa, amekamata ameitia mfuko wa shati. Wewe kama unajua mengi wewe.
ತುಂಬಾ thanks.
Haya basi asante. Nashukuru. Ila uninunulie nyumba. Ah, sio moja. Hata nne ukitaka. Kachukua simu. Amemrekodi. Ana maana yake. Huyu kuna kitu ameanza kuhisi muda mrefu, lakini sasa hana uhakika nacho.
ನಿನ್ ಹಿಂದೆ ಬರ್ತೀನಿ. Police.
Sasa baby, kwa hiyo mi polisi lakini.
Bye.
Aya, kwa heri baby. Aya, asante. Asante na wewe kwa kunipa mazuri leo. Huyu anazunguka kwenye gari tu pale. Anajua wako humu hawajatoka. Kwa sababu yule mwanamke anamhitaji. Binti kumbe katoka gesti ndo anaondoka hivyo. Aashiqui Banaya. Apne Aashiqui Banaya hapne. Sinema moja safi sana ya Imran Hashim Sonu Sood. Hey. Kamuona, ai kamvuta mtume. Kichaa ananyonya mtume. Watu wanashangaa yule si kichaa. Mbona yuko na binti mrembo namna ile alafu anafanya yale? Azalani. Hadi huyu anaojifaa kuombaomba naye anashangaa watu wanakula mme. Binti mrembo kwa kweli yuko na mwendo wazimu afu ananyenye mama. Baada ya pale wakatoka.
ಹೆಣ್ಣಾಗಿ
Kaja kuzungumza huko.
ಹುಟ್ಟಿದ್ರೆ
Amba mimi nimekufuatilia kwa muda mrefu sana.
ಆಗಿ
Na sio nakufuatilia tu kwa kawaida. Nahisi kama kuna tatizo nipe tena. Subiri kwanza nitakupa zaidi ya hiki ambacho unataka saizi. Yeye anataka aendelee kunyonya tu mdomo ule.
ಆ ಪುಣ್ಯ ನನಗಿಲ್ಲ.
Mimi nataka nijue matatizo ambayo yanakupata wewe.
ಒಂದೇ
Inaonekana wewe matatizo yako yanasababishwa na watu.
ಅದೇ ವಿಷಯ ಆಗೋದೆ.
Na mimi nimejaribu kufuatilia sana.
ನನ್ನ ಹತ್ರ
Ndio maana unaona kila wakati nilikuwa nakufuatilia wewe. Sio kama mimi nilikuwa nataka nijue uhakika kwamba ni kwa sababu gani yote yamekupata.
ಇಲ್ಲ, ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಪ್ರೀತಿ ಕಾಣಿಸಿತ್ತು.
Sio, unaelewa? Yaani kuna watu wewe wamekusababishia haya matatizo, sio bure.
ಕಾಳಿಂಗನ ಹತ್ರ
Kwa sababu unavyoonekana wewe una tatizo ambalo limeingiliana pia na mahusiano.
ಅಲ್ಲಿಂದ ಮುಕ್ತಿ ಸಿಗ್ಬೇಕು.
Ndio maana mimi nikajaribu kuangalia jinsi gani naweza kufanya kwa ajili ya kukusaidia.
Information
Kabisa, nina maelezo yote.
ಅವನ ಸರ್ವನ
Hii hapa ni flash, na ndani ya flash kuna ushahidi wote. Nimerekodi kutoka kwa mtu ambaye anajua kila kitu kuhusu wewe.
ತಗೋ, ತಗೋ.
Anaambia shika hii flash, kapigwa na kitu chenye ncha kali kama alichopigwa nacho mara ya kwanza mpaka akazima, akawa kichaa. Leo amepigwa tena na kile kile. Akili itakuwa inarudi ile mtume. Kumbe anaanza kukumbuka. Na huyu alichokifanya, kumbe huyu ndo alichoma huyu. Akaambana yule kichaa yule, nimeona na mwanamke. Alafu kuna kitu anataka kumpa kama flash hivi. Inaonekana hii flash ina ushahidi. Ile flash bila shaka ina ushahidi. Ndio wale baada ya kupewa taarifa njemba zote kama zote zikanyanyuka. Zikafuata kule ambako yule kijana yupo pamoja na yule binti. Binti si amemrekodi yule afisa wa polisi, na yule afisa wa polisi amejimaliza. Kwa hiyo wale wana siri. Kaambia huko huko. Mwamba ndio huyu alimzibua mara ya kwanza mpaka akawa kichaa. Na amepoteza kumbukumbu zote kwa sababu hiyo. Walipofika tu pale, radi kubwa ikapiga, mvua inaanza kutiririka. Kanyanyua chuma kile kile. Huyu anampa ile flash. Mwamba hajauliza, akakongota kichwani. Kule kule ambako alimpiga siku ile, alipiga mara mbili akamgongesha kwenye mstimu. Mwamba kanyanyuka. Ya akili imerudi ama la? Ngoja tuone. We! Hii hapa akili. Hatimaye maskini kadondoka. La. Ndio amekata moto ama la? Huyu anamwamsha, hebu nyanyuka. Nyanyuka mara moja. Wewe mwanamke, mambo mengine hayakuhusu. Usiingilie kitu ambacho hakikuhusu. Kakamata yule mwanamke. Mara ya kwanza alipigwa hivi hivi na mwanamke akawa amechukuliwa. Na leo anapigwa tena na yule mwanamke anachukuliwa.
Hana msaada, hawezi kunyanyuka. Yule sio kumwacha, mmalizeni kabisa yule. Yule akaondoka na yule binti. Hawa wametumwa wammalize, hawatakiwi kumwacha, haipaswi kuachwa huyu mzima.
ಈ ಜನ್ಮ ಹತ್ತು ನಾನು ಪತ್ತು ಜನ್ಮ ಪಿತ್ತುಡ್ದಲ್ಲ.
Yaani wewe mpumbavu unatusumbua sisi na akili zetu timamu, wewe kichawe unatusumbua sumbua. Waanza kumtandika. Mmalize. Amri imetoka, inabidi amalizwe. Ile na malizo mwamba amenyanyuka huyu hapa. Wewe. Tenterera. Wewe Blue City mtume. Aya. Ay hey. We. Ah. Amerudi. Wewe mzima. Akili imerejea. Pasu pasu pasu. Yule nini? Anakumbuka yote yaliyopita. Hapa bila shaka akili imerudi. Mwamba akili imerudi, huwezi kuamini, lakini baada ya kukumbuka ile yaliyopita na matatizo ambayo ameyapata, kama vile mwili umeanza kukosa nguvu hivi. Kwa sababu gani? Na hapa ndio akili imerejea, kumbukumbu zimerudi, na anajua yeye nani na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kimemkuta. Lakini baada ya kumkumbuka yule mwanamke tu ambaye alipata matatizo kwa ajili yake, kama nguvu zimepotea hivi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kitafuata, hatujui. Sehemu ya kwanza sinema yetu Lee tunamaliza, jiandae kwa ajili ya kuangalia Lee sehemu ya pili ili tujue ni kitu gani ambacho kitafuata. Inaonekana kuna mengi mazito yanafuata. Kama nilivyokuambia, Lee sehemu ya kwanza tunamaliza, jiandae kwa ajili ya kuangalia Lee sehemu ya pili ili tufahamu ni kitu gani ambacho kimefuata. Bwana mkubwa anafikiri akili ndio imerudi. Ehe, kazi bado wanayo. Usisahau imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Sinema safi unaipata kale kwa mtaa wake ile kwenye jengo la Sambongo Movie kwa ndani. Frame ya mwisho mkono wa kushoto ukiwa unaingia ni kwa King Media, wanapatikana kwa 0714 1896 59 na 0752 98 68 71. Sehemu ya kwanza ndio hiyo tumemaliza. Lee tunajiandaa kwa ajili ya kuangalia sehemu ya pili ili tufahamu ni kitu gani ambacho kitaendelea.